Naomba. Oh, najaribu kusema hivi.
Huyu ni wa mwisho.
Najaribu kusema hivi. Kwa siasa kunanga ukweli. Nimesikia mtu anasema hapa ati sijui Matiang'i ni mtu wa ukweli. My friend, nataka niwaambie. Siasa ni uongo. Na kwa siasa ule mwenye anawiningi ni mwenye anajua kudanganyana sana. Na mkitaka kujua Oria.
Oria. Oria.
Oria,
Oria bwana, nini mbaya na wewe?
Wewe unataka.
Nini mbaya na wewe?
amefanya mbaya nini?
Omoshi umeongea?
Ken wa mwisho na sisi.
Sasa wewe peke yako lazima utakuwa unaongea hapa kila siku. Omoshi hajaongea.
Haya, Oria ndio hiyo.
Huyu hajaongea.
Usiku wa manane hajaongea. Haraka wewe. Tokarena ngombe.
Bwana Ken.
Wewe ndio spika ya bunge. Ukisema huyu ni wa mwisho ni sawa. Sisi hatuongei, tutaongea
Ken, endelea.
na sisi pesa yetu ongee.
Oh,
Nani acheni?
wewe malizia bwana. Oya Waluya.
Maliza bwana.
Sawa. Nime withdraw. Oh, najaribu kusema hivi. Najaribu kusema hivi. Oh, my friend. My friend. Saa hii ukitaka kujua Wakenya ni wajinga, watu wana concentrate kwa kusema Ruto must go. Na huyo Ruto ndiye anaenda kuchagua IEBC mwenye atatangaza number 1. Sasa ukitaka kujua Wakenya ni wajinga, badala saa hii mungewachana na Ruto, mconcentrate na mwenye atawatangaza. Una expect Ruto atoe pesa yake aandike mwenye atatangaza against yeye. Ukitaka kujua Wakenya ni wajinga, my friend, mimi nawaambia, mkitaka kujua Ruto ni mtu wa aina gani, Wakenya wote mujisanye, mwende mpigie Gachagua kura, alafu tuone nani atatangazwa. Kwa sababu sasa hii nyinyi mnasema Ruto must go na Jose Camargo naye anapigia Ruto kura. Hiyo muongelei. Na mkitaka kujua Wakundu wako na ukabila, ndio kwa maana sipendi hao watu. Wakikuyu sasa hii wamechukia Ruto kwa sababu Ruto ametoa Gachagua kwa kiti. Lakini kuna kabila ndogo hapo Mount Kenya inaitwa Meru. Imesimama na Wakikuyu muda mrefu sana. Na hao watu, oya nani? Oya nani?
Hao watu.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Ile kabila ambaye iko na ukabila Kenya ni hii kabila inaitwa Kikuyu. Kwa sababu gani? Hao watu hapa Mount Kenya kuna Kikuyu, kuna Meru na kuna Embu. Hapa Mount Kenya. Lakini kwa watu Kikuyu wamekuwa president baba ya Uhuru Kenyatta. Kibaki akafuata, Uhuru Kenyatta akafuata. Hiyo ni piwa Kikuyu. Wameru hawajawahi piga kelele. Waembu hawajawahi piga kelele. Sasa hii Gachagua ametolewa tu miaka 3 yenye imebaki. Meru akachukuliwa akawekwa hapo. Si huyo bado ni gema. Lakini sasa hii wanasema hiyo serikali mbaya. Inamaanisha hata Wameru inafaa watoroke Wakikuyu. Kwa sababu hiyo muda yote wamekuwa wakifuata Kikuyu. Sasa hii wamepewa kiti kidogo Kithure Kindiki. Wakikuyu ndaye wanatoroka, wanasema hiyo serikali mbaya. Hiyo ndio kabila ambayo iko na hiyo ndio watu ambayo wako na ukabila. Mimi kama ingekuwa ni sherehe yangu, Ruto akiwin tu 2027, hao Wakikuyu wagawiwe Kenya yao. Wasongezwe karibu na Somalia pale karibu na Al-Shabaab. Kwa sababu hakuna venye mimi naweza ishi nao watu. Mtu mwenye hataki ndugu yake, alafu Mkisii anasema ati Wakikuyu watatupigia kura. My friend, nataka niwaambie, Matiang'i anaweza win president ya Kenya. Lakini ule mtu mwenye Matiang'i anafaa chukue ni Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Kuna kitu inaitwa voting block. Sai Ruto akisimama Kenya, Ruto atatoka na milioni 3 nini Rift Valley. Matiang'i atatoka na 300,000. Kwa sababu kuna zenye Ruto bado atamnyang'anya pale. Kwa hivyo Matiang'i angechukua Raila aweke nyuma yake. Ndiyo kura ya Nyanza apige block. Ikuwe ni milioni 3 huku, Ruto milioni 3. Hapo iende draw. Lakini sasa nyinyi mnasema, Wakisii wanasema ati Matiang'i atakuwa president bila kura ya Wajaluo. My friend, nataka kuambia Wakisii, kama kura ingekuwa inapigwa na avocado na miwa na ndizi, Matiang'i angekuwa president Ruto.
Kusema hivi, nataka kuomba, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Wakisii wanaweza kupata president, lakini kupitia njia gani? Umejua, nataka kusema hivi. Matiang'i akitaka kuwa president lazima kuwe na support ya Raila. Kuna kitu nimesikia mtu amesema nyuma yangu, sisi Wakisii tunawalisha Kenya. Nani amekuambia Wajaluo wanakula avocado?
Samaki yenye
Nani amekuambia ati Mjaluo anakula miwa?
Mnakulanga nini?
My friend, umejua hii Kenya, ukitaka kujua ile kabila yenye government imefanyia sympathy ni Wakisii.
Kwa nini?
Mkisii akitoka nyumbani akuje Nairobi, hakuna kazi yenye anatafuta. Ni Mkisii hata ukitaka kumfungulia biashara unampea tu 5000, hata hiyo ni mingi. Wheelbarrow ya 2000 na miwa ya 200. Mkisii ako comfortable Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi.
Niwaambie pia nyinyi. Maliza, niwaambie pia nyinyi.
Oh, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Naomba namaliza hivi.
Unaona abaisi bosa kabisa.
Hapa kwa hii dunia Mungu alikuwa na sababu.
Mnatugeza nyuki, mnataka tuwabembeleze.
Nataka
Ona nini ya kutisha Wakenya?
oya.
Wewe masaa ni mbaya bwana.
Oh, namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Mr. William Samoei Ruto. Mr. William Samoei Ruto. Kama unanisikia, najua saa hii wao watu wanaomba sana. Mko sana Raila. Na mimi nataka kuambia Wajaluo wenye wako hapa na Waluhya. Nasikia Mluhya anasema ati Natembeya ndio kingpin. Kwani Waluhya nyinyi ni watu wa aina gani? Saa hii Musalia Mudavadi ni prime minister. Saa hii Wetangula ni speaker. Sasa mnasema hao watu mtoe, mlete Natembeya mwenye alikimbizwa na mwenye alipigwa na bibi kwa mahindi. Kwani nyinyi Waluhya mko aje bwana? Tumefuata swara mpaka swara imeingia kwa nyumba. Tena mnageuka na madogi zenu mnarudi. Badala tuue umu swara. Western Kingpin ni watu wawili. Papa Atwoli na nani na Musalia Mudavadi. Hao ndio wenye tunajua. Na Oparanya. Hao watu wengine ati nani Natembeya. Natembeya kwanza si Mluhya. Ule ni Mganda, Wabukusu ni Waganda. Alafu mtu anasema ati Natembeya. My friend, hata ukitaka kujua wenye wana support Natembeya Kenya mzima ni watu wanne. Kennedy Songa Songa, mjukuu wa bunduki na Oria TB. My friend, hata wewe ukifanya kichwa yako hivi, unaona kama hao watu wanaweza peleka Natembeya mahali. Mafelia. Mtu mwenye baba yake hajawahi simama hata prefect shule. Ana uongozi ya ana mbegu ya uongozi. Ati anasalimia Natembeya anamwambia ati utapita. Wacheni jokes. Mkuwe serious kama Mkenya akiingia kwa matatu. Mtu wa tatu mwenye yuko serious hii Kenya ni mtu ambaye anaitwa Dennis Wanjala. Huyo ndio mtu ambaye hajawahi kuwa serious kwa hii dunia. Kwa sababu hajui anatafuta nini. Dennis Wanjala anatusi Ruto na anaendesha pikipiki ya Ruto hii yenye haina engine. Sasa huyo ni mtu aina gani? Huyo ni mtu aina gani? Mimi nataka kuambia Wajaluo. Nataka kuambia Wajaluo. Hii uongozi ya Ruto. Hii uongozi ya Ruto. Ile kitu ambayo imetupea si kama Wajaluo. Uongozi ya mkate nusu ya Kibaki haikutupea. Uongozi ya handshake ya Uhuru Kenyatta haikutupea. Ruto sahi ametupea pesa tunahesabu Nyanza. Yaani inamaanisha Mkikuyu akiuza jaba, pesa inaenda Homa Bay. Sahi Mkikuyu akiuza tu cabbage moja, shilingi 5 kwa hiyo cabbage ishafika Homa Bay. Alafu mnasema Ruto ni mbaya. Sahi walituambia Tharaka Nithi ilitoa kura milioni 2 wakati wa Kibaki. My friend, nataka niwaambie hata sisi Wajaluo maiti zetu pia zimetamani kupiga kura sana. Raundi imepata nafasi. Wacheni hata baba ya Raila pia apige kura. Kwa sababu gani? Kama Tharaka Nithi nilitoa kura milioni 2, Siaya itatoa milioni ngapi? Na hapa Kisumu itatoa ngapi? Mtastuka sana mkiona Kisumu imetoa 10 million strong. Na saa hiyo mimi nataka kuambia Wajaluo, hakuna kitu yote Ruto anataka kwako. Usiamuke kwenda kupiga Ruto. Amuka saa 3 na bag na mawe ndani. Wewe angalia tu mwenye anaenda maandamano. Ruto ataki kura yako. Ruto atatangazwa hata bila kura yako. Lakini akishatangazwa, wewe linda hiyo kura yake. Ukiona tu mtu ametoka, mimi kama business community, raundi hakuna mwenye anatoka Nairobi.
Hata mimi pia nataka niuze dawa ya mende sumu ya panya. Kwa hivyo mimi kama business community, mimi pia round hii naenda kuprotect serikali yetu. Kila mtu afunge macho tuombe.
Raundi hakuna John.
Kila mtu afunge macho tuombe.
Toa kofia.
Kama ni kofia.
We tukutane kesho mapema kama unataka kuongea mapema. Kesho mapema.
Bwana, we ni mtu wa media. We concentrate na hapa.